Wafanyabiashara na wanajamii visiwani Zanzibar wametakiwa kumsaidia mama anayeishi katika mazingira magumu ili naye aweze kuwa na faraja katika jamii. Akizungumza mara baada ya kuitembelea nyumba inayojengwa na serikali ya wilaya ya Kati pamoja na halmashauri ya wilaya ya Kati, nyumba ya Bi Subira ambaye anaishi katika mazingira magumu na anaishi na watoto wenye mahitaji maalum. Mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amesema ameridhishwa na hatua zinazofanywa na serikali ya ngazi ya wilaya pamoja na halmashauri ya wilaya ya Kati katika kuona kuwa inaziondosha changamoto zinazowakuta wananchi katika wilaya ya Kusini Unguja.
Pia nimeridhishwa na kuona jinsi gani serikali ya wilaya na halmashauri ilivyo karibu na wananchi wake na kufahamu changamoto zinazowagusa wananchi wake, changamoto ambazo kwa kweli wakati mwingine huwa hahitaji serikali kuu kwa maana ya wizara au kwa mheshimiwa makamu wa pili au mheshimiwa rais kuweza kuja kutatua. Yako mambo yana uwezo wa kutatuka katika ngazi hii hii ya wilaya, na ndio moja ya dhamira ya serikali kuanzisha utaratibu huu ambao unaitwa ugatuzi. Ugatuzi maana yake kupeleka madaraka kwa wananchi kupitia serikali za mitaa, ambapo kwa sisi halmashauri ya wilaya ya Kati imesimama imara kwenye hili, na we mwenyewe mkuu wa wilaya umekuwa mstari wa mbele kujaribu kupitisha bakuli kuona mwenzetu huyu anastirika, na ndio jukumu la kuwepo kwetu huku kuona ustawi wa jamii unaimarika katika maeneo tunayoyasimamia.
Akieleza jinsi ya hali ya Bi Subira ilivyokuwa, mkuu wa wilaya ya Kati Hamida Musa Hamisi, pamoja na kuelezea masikitiko kwa watu wanaotumia mitandao kuweza kujipatia mapato kupitia bibi huyo.
Nyumba alokuwa anakaa katika hali ya kawaida, mtu wa kawaida asingeweza kukaa, lakini sote tuliipata kwa mshtuko kwamba hatukuwa tunaijua, lakini tulipokuja kuijua tukakimbizana na mkurugenzi kwenda, lakini tulipokwenda hali tulioikuta ilikuwa nzito sana. Manake ye mwenyewe ule ustawi wake yeye kama yeye, hata kama angekuwa hana watoto wenye ulemavu ingekuwa shida. Sasa kilichoongeza pale ni kwamba ana watoto watatu, lakini wawili wana ulemavu mkubwa, ni wakubwa kwa umri, lakini ndio wakufanyiwa kila kitu. Maana huyo mkubwa ana miaka 16, alafu kuna mwingine wa kike yeye ndo mzima, na mwingine mdogo miaka 4 pia naye mlemavu. Tutumie nguvu yoyote ili hii nyumba tuikamilishe na tuweze kumleta ili aendelee na maisha yake kama inavyotakiwa. Changamoto zilipita nyingi mheshimiwa, wapo waliozitumia picha za yule mama, na ndio maana sasa hivi tumezuia, hatutaki hata mtu aende akampige picha wala kuzungumza naye. Watu wengi wamejipatia pesa kupitia yeye. Hivi sasa hivi tuna taarifa tunayoifanyia kazi na mkurugenzi kwamba kuna mtu ameshachangisha pesa zaidi ya milioni 5 na anasema kwamba kanunua kiwanja sehemu, kwa hiyo anachangisha tena ili ajenge. Sasa tunaifanyia kazi hilo na tumeshaanza kupata clue, lakini tumesema tukimpata tutamtoa.
Afisa mtambuka wa halmashauri ya wilaya Kati Fatma Mohamed Khamis ameeleza sababu ya kuamua kuijenga nyumba hiyo pamoja na kutoa wito kwa wahisani na wahifadhi ili kuweza kummalizia nyumba mama huyo ili aweze kuhamia katika nyumba yake.
Hii ni nyumba ya Bi Subira ambaye anaishi katika mazingira magumu, lakini pia anaishi na watoto wenye mahitaji maalum, namaanisha kwamba ni wenye ulemavu wa, yani ulemavu wao ni total, kwamba hawana akili, ni walemavu wa viungo, kwamba mahitaji yao yote wanahitaji wasaidiwe. Kwa hiyo baada ya kuona mazingira ya yule mama na ile hali ya wale watoto, kwa hiyo serikali ya wilaya kwa kushirikiana na halmashauri tukaanza kumchukua yule mama na kumtafutia mazingira ambayo yanamsaidia kwa kipindi hichi kifupi mpaka tumalize hii nyumba. Tukaanza kutafuta wahisani na wafadhili mbalimbali kwa kushirikiana nao na kuweza kuifikisha hatua hii ambayo imefikia. Kwa wale wahisani ambao ama wafadhili ambao wametuwezesha mwanzo mpaka kufikia hapa, kwa kweli kwanza tunatoa shukrani za dhati kwao, lakini pia tunawaomba kwamba kama kuna wengine ambao wapo wajitokeze, na tukikamilisha hili sio kwamba tuko na huyu tu, tunao wengi ambao wana mahitaji kama haya. Kwa hiyo kama wapo basi wajitokeze kwa wingi ili tuweze kusaidia na wengine.